Mfahamu Justinian Rweyemamu ambaye ndiye alikuwa Mtanzania wa kwanza kupata PhD kutokea chuo kikuu cha Harvard. Justinian Rweyemamu alikuwa ni msomi mkuu wa kwanza wa uchumi wa Tanzania, lakini pia alikuwa mwanaafrikanisti, mwana mkakati wa kisiasa na mtumishi wa umma wa kimataifa. Akizingatiwa na wengi kama mwakilishi bora wa wasomi wa Afrika baada ya uhuru, Rweyemamu alihitimu shahada ya kwanza ya sayansi ya uchumi, hisabati pamoja na falsafa applied kutoka chuo kikuu cha Fordham, Marekani mwaka 1965. Chini ya ushirika na Rockefeller Foundation, aliendelea na chuo kikuu cha Harvard ambapo alipata PhD yake ya uchumi mwaka 1971. Tasnifu yake ilipewa jina la Mkakati wa Viwanda kwa Tanzania. Ilikuwa kazi kubwa katika nyanja ya uchumi wa maendeleo na toleo lake lililorekebishwa baada ilichapishwa mwaka 1973 na Oxford University Press kama kitabu kilichoitwa Underdevelopment and Industrialization in Tanzania, A Study of Purpose Capitalist, maendeleo ya viwanda. Alirejea Tanzania akachukua nafasi katika idara ya uchumi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na baadaye akawa mkuu wa kitivo chake cha sayansi ya jamii. Mwaka 1975 aliteuliwa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Mipango na baadaye kuwa msaidizi binafsi kwenye masuala ya uchumi wa Rais wa Jamhuri ya wakati huo Julius Kambarage Nyerere. Alitambulika kimataifa kutokana na mawazo yake yaliyochochea uchambuzi wa kiuchumi na mapendekezo kuhusu hali ya kiuchumi ya mataifa maskini. Kisha aliteuliwa kuwa mwenyekiti wa Baraza la Maendeleo ya Utafiti wa Sayansi ya Jamii barani Afrika, CODESRIA, mjumbe wa kamati ya Jukwaa la Tatu la Dunia la Wanachama, mwanzilishi wa Wakfu wa Kimataifa wa Mibadala ya Maendeleo IFDA. Mwaka 1977 aliteuliwa katika kamati ya Umoja wa Mataifa ya Mipango ya Maendeleo yeye pia. Na machapisho yake makuu yalikuwa ni pamoja na maendeleo duni na ukuaji wa viwanda nchini Tanzania, utafiti wa maendeleo ya kibepari mpotovu, Nairobi, Oxford University Press mwaka 1973, kuelekea mipango ya ujamaa, mafundisho ya uchumi barani Afrika, ukuzaji wa viwanda, mgawanyo wa kipato barani Afrika. Lakini pia chapisho lake jingine kubwa lilikuwa ni kugawasha juu ya kujitegemea, kaskazini kusini, mpango wa kuisha ni ripoti ya Brand, mazungumzo kwa agizo jipya, chaguzi za ulimwengu wa tatu, nguvu, usalama, matumaini pamoja na maendeleo na mengine yote kwa pamoja. Na huyu ndo Justin Rweyemamu ambaye ni Mtanzania wa kwanza kabisa kupata PhD. Utaona ni mtu mwenye akili sana. Nikusihi tu usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike na kushare ili kuwa mmoja kati ya sisi na kupata simulizi nyingi nzuri tena zaidi. Lakini pia kufuatilia tamthilia yenye hadithi nzuri ya maisha, tamthilia yenye kufundisha, kuburudisha na kuelimisha maji ya shingo. Bonyeza alama kengele, subscribe channel yetu, usisahau pia kucomment, kulike na kushare ili kuwa mmoja kati ya sisi.